Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwenye maadhimisho ya siku ya mfanyakazi wa nyumbani iliyoandaliwa na shirika lisilo la kiserikali la Wote Sawa na kufanyika jijini Mwanza, Agnes ameeleza kuwa wakati anafanya kazi hiyo aliweka malengo kuhakikisha anatimiza ndoto zake.
Toka hapo mbele. Najivunia kuwa mfanyakazi wa ndani kwa sababu kazi hii imenipa ujasiri na pia imeweza kunifanya nitimize malengo yangu. Ninawasihi sana wafanyakazi wa ndani, msijihisi kwamba mmefikia mwisho wa maisha yenu. Ni sehemu ya kupita. Hakuna dhahabu bila kupita katika moto. Kwa mimi nawasihi hata waajiri mnapokuwa mnaishi nao, muamini kwamba hata hao wafanyakazi wa ndani wana ndoto zao. Mimi napenda kuwashukuru waajiri wangu, maana nilipitia katika kazi japo zilikuwa ngumu, lakini nashukuru nimekuwa dhahabu, naweza kujivunia. Kwa kupitia hizi kazi za ndani ambazo leo zinadharaulika, nimeweza kutimiza ndoto zangu. Mimi ni mwalimu. Kwa hiyo ninawasihi sana hata waajiri pia, huyu mtoto unaishi naye, unajua dunia ni mzunguko. Wanapenda kusema maisha ni mguu upande, leo uko mbele, wakisema nyuma geuka, na wewe kesho utakuwa nyuma. Yawezekana utakapokuwa nyuma, mtoto wako ndo atakuwa nyuma na wewe hautakuwepo. Hata kama utakuwepo, hautakuwa na uwezo wa kumsaidia. Kwani nawasihi mjue kwamba mnaovoishi nao watoto ni watoto wa watu, wamezaliwa kama mnavyojivunia na watoto wenu. Wanapokuwa kwa wazazi wao na wenyewe ni watoto kama watoto wenu. Kwani nawasihi haki za msingi za mfanyakazi wa ndani umpatie, na pia ili na yeye mfanyakazi wa ndani aweze kufanya kazi kwa juhudi. Mimi ninaamini sisi hapa wote ni wafanyakazi, pamoja na wafanyakazi wa ndani na wafanyakazi wengine. Sisi wafanyakazi wengine huwa tunapenda kutetea maslahi yetu pale tu tunapokuwa tumeonewa kazini. Mimi natambua wafanyakazi wa serikalini kila siku wanalilia serikali, wafanyakazi wa mashirika binafsi wanalilia mashirika na taasisi zao, wanahitaji haki zao. Kama wewe unapopigania haki zako, usisahau basi kwamba hata huyu mtu unayeishi naye ambaye pamoja na Mungu kushikilia maisha yako, hata yeye ana nafasi kubwa sana katika maisha yako. Tunaona matukio mengi yanafanyika, tunawashuhudia watoto wengi wanafanyiwa ukatili pamoja na wafanyakazi wa ndani kufanya ukatili, na sababu kubwa ni kwa sababu ya waajiri mnavyoishi nao.
Awali baadhi ya wafanyakazi wa nyumbani waliohudhuria sherehe hizo wameelezea changamoto wanazokumbana nazo ikiwemo kufanyishwa kazi ngumu masaa 24, kupigwa, kunyimwa mishahara yao, kubakwa na wakati mwingine kufukuzwa mchana kweupe inapotokea ametenda kosa dogo.
Chewa mishahara. Mishahara wengine badala ya kulipa 40,000 kama uliumwa huko nyuma anakulipa 30,000, anakwambia nilichukua 10,000 nikaenda kukutibia. Kwa kweli inatutesa, inakuwa inakuumiza. Huenda wewe hiyo hela unakuwa na wewe igawe, nyingine utume nyumbani. Kuna wengine wana watoto, kuna wengine tuna wazazi. Kwa hiyo ukiwa unafanya huku kitu lazima wewe unamtumia hata mzazi wako kwamba mama, nimekutumia hiyo 20,000, lakini wakati mwingine inapitiliza hata mpaka miezi mitatu hujalipwa mshahara. Ukija kuulizia mama, kama ni mama, kama ni dada, mbona mshahara wangu umechelewa? Anaweza asikujibu au akufokee. Sasa walio wengi ni waoga, unashindwa kwenda kwenye uongozi husika kwamba niende huku nikatoe shida zangu.
Mchana unatolewa vitu vyako mchana kweupe, wengine mpaka tunafikia hatua tunapigwa. Unaona? Alafu pia tunashindwa kujisimamia na sisi wenyewe kwa sababu aidha tunaogopa kwamba kuna uwezekano wa mwajiri na kiongozi wa serikali aidha ya mtaa au mtu yeyote ambaye tunajua kwamba angeliweza kutusaidia. Kwa hiyo tunahofu kwamba tutakapoenda kusema mahali fulani Yule mtu tutakayeenda kumtolea taarifa anaweza kufikisha kwa mwajiri wetu na ikawa kazi nyingine.
Mkurugenzi wa shirika la Wote Sawa, Angel Benedictor, amewataka waajiri kuhakikisha wanawathamini na kuwajali wafanyakazi wa nyumbani kwa kuwa wako hapo kusaidizana majukumu ya kila siku.
Waheshimiwe, walindwe, wathaminiwe na wasinyanyaswe kwa namna yoyote ile kwa sababu tu ni mfanyakazi wa nyumbani. Na ndio maana mnatuona kwamba wafanyakazi wa nyumbani yeyote atakapokuwa ametendewa kitendo chochote ambacho ni cha kiukatili, aidha amebakwa, ameajiriwa katika umri mdogo, amenyimwa mshahara wake, haijalishi ni mtu wa aina gani, as long as tu kwamba amefanya tukio baya kwa mfanyakazi wa nyumbani, Wote Sawa tutachukua jukumu letu. Kwa hiyo Wote Sawa ni kuhakikisha kwamba ustawi wa mfanyakazi wa nyumbani unazingatiwa na sio lengo la kusema kwamba tunawazuia, kwa sababu tumeona kwamba kazi hizi za ndani kuna watu ambao zimewawezesha, wanasomesha wadogo zao, wanasaidia familia yao. Sasa kwa nini Wote Sawa tuzuie? Kwa hiyo Wote Sawa tunazuia tu ile kazi ambayo ni ya kiunyonyaji. Wale watoto ambao wako na umri mdogo wasiajiriwe, wanatakiwa waende shule, lakini wale ambao wana umri ambao unastahili basi wafanye kazi katika mazingira ambayo ni salama na mazingira ambayo ni rafiki. Waheshimiwe, walindwe, wathaminiwe na wasinyanyaswe kwa namna yoyote ile kwa sababu tu ni mfanyakazi wa nyumbani. Na ndio maana mnatuona kwamba wafanyakazi wa nyumbani yeyote atakapokuwa ametendewa kitendo chochote ambacho ni cha kiukatili, aidha amebakwa, ameajiriwa katika umri mdogo, amenyimwa mshahara wake, haijalishi ni mtu wa aina gani, as long as tu kwamba amefanya tukio baya kwa mfanyakazi wa nyumbani, Wote Sawa tutachukua jukumu letu. Kwa hiyo Wote Sawa ni kuhakikisha kwamba ustawi wa mfanyakazi wa nyumbani unazingatiwa na sio lengo la kusema kwamba tunawazuia, kwa sababu tumeona kwamba kazi hizi za ndani kuna watu ambao zimewawezesha, wanasomesha wadogo zao, wanasaidia familia yao. Sasa kwa nini Wote Sawa tuzuie? Kwa hiyo Wote Sawa tunazuia tu ile kazi ambayo ni ya kiunyonyaji. Wale watoto ambao wako na umri mdogo wasiajiriwe, wanatakiwa waende shule, lakini wale ambao wana umri ambao unastahili basi wafanye kazi katika mazingira ambayo ni salama na mazingira ambayo ni rafiki.
Upande wake, afisa ustawi wa jamii Davis Junior amesema ofisi hiyo hupokea kati ya kesi 12 hadi 13 za matukio mbalimbali ya ukatili wa kijinsia kwa wafanyakazi wa nyumbani kila baada ya miezi mitatu.
Ya 77 imetoa maelekezo mazuri kuhusu mtoto mfanyakazi wa nyumbani, kwamba kila mtu au mtoto ana haki ya kuajiriwa. Ajira ipi? Imezungumzia vizuri, ni ajira ya kazi nyepesi. Unaposema kazi nyepesi, tuna maana gani? Ni zile kazi ambazo hazimuathiri mtu, hazimuathiri mtoto, hazimuathiri yule mfanyakazi wa ndani kiafya, kijamii, lakini pia aweze kushiriki katika maendeleo ambayo yeye yanamhusu. Ndio maana tunapiga kelele sana kwamba mtu anafanya kazi, lakini pia awe na uwezo wa kujiendeleza, awe na uwezo wa kwenda shule kama inawezekana, kupata masomo ya ufundi kama inawezekana, lakini pia kuweza kujishughulisha na shughuli nyingine ambazo yeye binafsi zitamuendeleza hapo baadaye. Kwa hiyo
Digital.